Ujambo na karibu mtazamaji wa JAI Online TV katika kipindi chetu cha lishe na afya ya mwili, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali ya vyakula na kujua umuhimu unavyopatikana katika vyakula hivyo. Na leo tutazungumzia makundi ya vyakula, na tunafahamu kuwa mwili haujengwi kwa matofali bali hujengwa kwa kula vyakula bora. Na leo tupo na afisa lishe atatufahamisha ni kwa namna gani tunapaswa kula vyakula bora ili kujikinga na maradhi mbalimbali katika mwili wako. Langu jina Nura Salum, na kusihi kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Salama Rashid Haru, afisa lishe hospitali ya Mnazi Mmoja. Leo tutaangazia zaidi katika makundi yetu ya chakula. Mara nyingi tumeshazungumzia katika kundi moja, tulizungumzia kwa sana. Kwa mfano, katika haya makundi yetu tumeyagawanya katika sehemu kuu mbili, au yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna lile ambalo linalohitajika kwa kiasi kikubwa katika mwili, kwa mfano protini, kundi la vyakula vya wanga, vile vile na kundi la vyakula vya mafuta. Lakini vile vile kuna haya makundi mengine ambayo yanahitajika kidogo tu katika mwili, lakini kazi zake ni sawa sawa na yale makundi ambayo yanahitajika kwa kiwango kikubwa. Sawa. Sasa makundi haya tunaita kwa jina la kitaalamu micronutrient. Makundi haya yamekusanya zaidi vyakula vya protein na vyakula vya vitamin na madini. Kwa ukweli vyakula hivi mahitaji yake ni madogo tu katika mwili, lakini kama tulivyosema kazi yake ni sawa sawa na yale ambayo yanahitajika kwa kiwango kikubwa, lakini vile vile bila ya kukuweko haya ambayo yanahitajika kwa kiwango kidogo tu katika mwili, hata yale ambayo yanahitajika kwa kiwango kikubwa hayataweza kufanya kazi. Kwa mfano, tuna kundi letu la vyakula vya protini kama nyama, maharage au pweza, lakini vile vile tuna kundi letu vyakula vya wanga, kwa mfano wali, ugali au uji wa mtama, na vile vile tuna kundi letu la vyakula vya mafuta. Hasa hivi tutapata virutubisho ndani yake, lakini virutubisho vile kama hakuna yale makundi ambayo yanahitajika kidogo tu katika mwili havitaweza kufanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo tunashajiisha sana ulaji wa yale makundi mawili ambayo yanatokana na mboga mboga na matunda. Vyakula hivi tunaviita kama ni ambavyo vimesheheni vitamini na madini. Kwa kweli vyakula hivi vina kazi nyingi ndani ya mwili wetu. Tunaona ili mwili ufanye kazi kuna vichocheo vinahitajika katika mwili. Kwa mfano, viko vichocheo ambavyo vinaitwa enzyme. Hawa kazi yao kufanya kazi mbalimbali ili chakula chetu kifanye kazi, hawa wakuweko wahamasishe ule ufanyaji wa kazi. Au ili kiungo chetu ndani kifanye kazi, lazima hawa wakuweko wahamasishe, kuliko wingi wapunguze, kuliko ukosefu watoe taarifa. Yani hizi ndo kazi zao. Na vyakula hivi hupatikana sana katika mboga mboga pamoja na mboga mboga pamoja na matunda, au tukisema katika vyakula vya vitamini pamoja na vyakula vya vilivyosheheni madini. Vile vile vyakula hivi ambavyo ni tunaita micronutrient, ndani yake hufanya kazi ya kutengeneza zile chembe za urithi. Tunaelewa, ili mtu azaliwe aendelee akiwa yuko sawa na kila kitu chake, kuna vitu vinafanyika ndipo apatikane mtu kamili na aliyekuwa na afya njema. Katika zile chembe za urithi tokea mtu yuko tumboni huko zinavyojengeka. Na ndio maana pale tunashajihisha sana wale wamama ambao wanapata ujauzito au wanataraji kupata ujauzito, kuna vitu watumie ili kujenga ule mwili uweze kwenda sambamba na utoaji wa virutubisho vile, ili kile kiumbe ambacho kitazaliwa kiweze kufanya kuwa kiumbe kilicho sawa, Sawa, yaani kilokuwa ambacho hakina mapungufu kama ya kiakili au ya mwili kama ulemavu na kadhalika. Hasa virutubisho hivi huwa vinafanya kazi nzuri katika hali kama hii. Na virutubisho hivi mara nyingi huwa kama kuna madini yale ya zinki ambayo haya yanapatikana sana katika vyakula vyetu hivi vya pwani au vyakula vyetu vya mbegu mbegu, kama mbegu zenyewe kwa mfano kina lozi au mbegu za maboga, vile vyakula vya mbegu ambavyo vinatoa mafuta ndani yake. Vile vile kuna madini ya kopa, kuna madini ya manganizi tunaita, yote yanapatikana katika mboga mboga, matunda, vyakula vya pwani, vyakula vya mbegu, lakini mara nyingi tumejisahau katika makundi haya vya vyakula, lakini kumbe yana kazi kubwa sana katika miili yetu. Vile vile makundi haya ya chakula ambayo yanahitajika kidogo tu, lakini kazi yake ni kubwa na ni sawa na yale ambayo yanahitajika kwa kiwango kikubwa, ndiyo ambayo yanajenga kinga za mwili. Kwa kinga za mwili nafikiri tunafahamu, Au tukisema kwa jina la kitaalamu tukisema antibody pia tunafahamu. Wazanzibari walio wengi ukisema antibody tu wanajua, si ndio? Kwa hiyo pia hivi virutubisho hivi huwa vinajenga, na mara nyingi virutubisho hivi huwa kama vile vitamin A, vitamin D, vitamin E na vile vile vitamin C. Labda tuangalie hii vitamin A inapatikana katika nini, D wenyewe wapi, E wapi, C wapi? Vitamin A mara nyingi inapatikana kutoka kwenye samaki, kwenye mboga mboga za kijani, kwenye baadhi ya matunda, kwenye vitu vingi tu, hata katika mbegu mbegu baadhi pia inapatikana vitamin A. Vitamin D nayo tunaipata, lakini vile vile hii vitamin D tunaweza kuipata kutoka kwa mwanga wa jua, ule mwanga asubuhi ambao sio ule mkali ambao unachoma. Pia zinapatikana vitamini hizi. Lakini vile vile kuna vitamini E ambayo nayo hii inapatikana sana katika mbegu mbegu zetu za vyakula kama hizo tulivyosema, mbegu za maboga, kina lozi, kina mafuta hayo sunflower, safflower, vyote mbegu mbegu za mafuta huwa zinazalisha vyakula hivi ambavyo kazi yake ni kubwa sana, lakini huwa hata hatuipi kipaumbele. Sawa. Na vile vile kuna vitamin C. Vitamin C hii ndo maarufu sana, tunaipata hata katika vile vyakula vyetu ambavyo viko vikali, tuseme kama machungwa, maembe, matunda hayo. Hata kwa vyakula vilivyokuwa sio vikali, pengine mtu anaweza akasema kama vinapatikana katika vyakula hivyo, sasa sisi tulikuwa hatutumii vyakula vikali, tuweza tukapata wapi? Lakini vile vile tunaweza kupata katika mapilipili yale, katika mbatata pia vinapatikana, katika makabichi vinapatikana vyakula ambavyo haviko vile citrus vyenye kuchuna vile au vikali. Pengine mtu ana matatizo fulani kisha ambaye asitumie vile, lakini kuna njia mbadala wa kuvipata vile vyakula vingine ambavyo hivi navyo ndivyo ambavyo vinajenga kinga ya mwili na vinarutubisha zile antibodies zikafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hapa uwezekano wa mwili kuvamiwa na maradhi unakuwa ni mdogo. Sawa, Lakini bila kusahau vile vile hivi virutubisho ndo vina kazi ya kutengeneza mifuko, kujenga afya kwa kutengeneza misuli pamoja na mifupa, meno na kadhalika. Virutubisho hivi kama vipi? Mfano tuseme vyakula ambavyo vya calcium. Na hii calcium inapatikana katika vyakula gani? Inapatikana katika vyakula vya bahari, kwa mfano samaki, pweza, chaza, ngisi, lakini vile vile hata katika vyakula vyetu kama kina ngano pia zinatoa, mboga mboga kina michicha pia zinatoa. Kwa hiyo mboga mboga za kijani, vyakula vya pwani, vyakula vile vya magamba pia zinapatikana hizi madini ambazo zina kazi kubwa sana za kufanya mwili ukue vizuri na uendelee vizuri. Maana bila kuwa mifupa imejengeka, misuli imejengeka, nafikiri hapo hapa hakuna kitachoendelea, Hatutaweza kufanya kazi zetu vizuri Hatutoweza kufikiri vizuri. Kwa sababu gani? Ikiwa mwili wenyewe utakuwa umejiacha, mifupa inauma, una matatizo chungu mzima, misuli haifanyi kazi vizuri, hapo patakuwa hapana maisha mazuri. Lakini vile vile vyakula hivi hivi ambavyo vinahitajika kidogo tu au tunaviita micronutrient, ambavyo hivi ndo vimekusanya kama tulivyoongea mwanzo vitamini na madini. Vina kazi kubwa sana ya kufanya vya kuzalisha nguvu katika mwili. Nafikiri mwingine anaweza akajiuliza akasema, lakini mbona mnapokuja mkitufahamisha mnatuambia vyakula vya uwanga ndivyo ambavyo vinatoa nguvu? Kuna vyakula vya mafuta ndivyo vinavyotoa nguvu, lakini hata vile vile protini. Ni kweli kabisa vyakula vile vinatoa nguvu, lakini kama tulivyoongea mwanzo, bila ya kukuweko makundi haya mawili ya vyakula, madini na vitamini, vile havitaweza kufanya kazi. Ili vifanye kazi inabidi vitamin B zikuwepo, ambazo vitamin B hizi zinapatikana wapi? Kwenye vyakula vya vitamini na madini. Au vyakula vile vya madini kama madini ya chuma, vipatikane ili nguvu ikuweko. Kwa mfano, waweza ukajiuliza, haya, hiyo madini ya chuma itafanya kazi vipi hapa? Tukumbuke kule kwenye madini ya chuma ina kazi kule katika damu, kwenda kufanya ule mzunguko wa damu ule mzuri, na katika ule mzunguko wa damu ile prosesi nzima inapopatikana kuna nguvu zinatolewa. Kwa hiyo nani kazi yake aloifanya ule? Ule uwepo wa madini ya chuma, uwepo wa madini ya chuma, vitamin B pamoja kuna na madini ya manganezi. Hivi ni uwezekano mkubwa wa kuweza vile vyakula vikenda vikafanya kazi. Hivi vinaenda kuactivate katika vile vyakula makundi matatu makubwa yale, hasa yale ndo vinakuwa vina uwezo wa kutoa zile nguvu kwa kushajihishwa na hivi vyakula ambavyo vinahitajika kwa kiasi kidogo kabisa.
Natumai mtazamaji, bila shaka umeweza kujifunza mambo mbalimbali kupitia kipindi chetu hichi cha lishe na afya ya mwili, ambapo leo tumezungumzia makundi ya vyakula. Langu jina Nura Salum, nilikuwa na afisa lishe kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, nyuma ya kamera Khairat Nasoro. JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.